Mbona muda mwingi ana management yake nyingine.
Imekuwaje mkubwa? Hem, tuelezee tatizo ni nini?
Tangu tulivyotangaza kwamba Mkubwa na Wanawe mtu anaweza akaja akachukua wasanii. Kwa hiyo Kayumba alichukuliwa na msana na jamaa mwingine alikuja naye akasema bwana mimi. Kayumba mmoja alikuja kusema baba, kuna mtu anataka kunisimamia, nikamwambia baridi. Mbona wengi pale mpaka ile madada sita. Watu wengine wakasema bwana sisi tuna watu wanataka kutusaidia. Safi. Yaani tangu nilivyosema bwana njooni mchukue wasanii watu wengi. Kuna mtu naye alikuwa anamtakaga Kisa juzi kati. Nikamwambia Kisa hajafika mjini, mwache kidogo. Afike mjini afu njoo tukae chini mchukue.
Kwa hiyo Kayumba na baraka zako zote.
Zote bless zote. Na Kayumba kuna watu mle kwa madada sita, watu wana bless. Yaani mimi mtu yote aje, kile ni chuo. Kila sasa hivi ukija pale tumefanya usaili juzi tena, watoto wapya wamekuja tena 36. Wapya hao 36. Na kuna wengine wale wa pale pale. Na mtu hataki kuona msanii yani amsikie kwenye sikio kama mimi vile. Wao wanataka wao washamuona kwenye TV, washamuona YouTube, ndio wanaona kumbe huyu anaweza akaenda. Kwa hiyo waje. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikawatengenezea mfano na kwa kama wametengenezwa kama demo. Njoo mfanye nao kazi. Mimi natengeneza kiwanda cha kutotoa wasanii wazuri, watu waje tukae chini hivyo.
Sawa mkubwa, nashukuru kwa.
Asante sana.